Okay, hii ni Simamia TV na jina langu ni Goodluck Christopher. Leo nimetembea kutoka zilipo ofisi za Simamia Kabanga. Nimetembea mpaka kijiji cha Ibuga na hapa ni maeneo ya Kichacha. Nimefika huku kwa lengo moja tu. Nimekuja kuzungumza na mzee Marton Budondi ambaye katika maisha yake ameoa wake watano, lakini katika hao wake watano amebaki na wake watatu, manake wake wawili tayari walishatangulia mbele za haki. Mzee huyu ni muumini wa kanisa la Anglican na kwa dini ya Kikristo inaruhusu kuwa na mke mmoja tu, isipokuwa dini ya Kiislamu ndiyo peke yake inayoruhusu kuwa na wake wanne na sio watano. Kitu kingine ni kwamba mzee huyu ana wake wawili ambao wamekuwa wakiishi katika nyumba moja kwa kipindi kirefu mpaka sasa wamekuwa wazee.
Ni Marton Budondi, mzaliwa wa kijiji cha Ibuga, kitongoji Kichacha, kata ya Kabanga, wilayani Ngara. Mimi nilizaliwa mwaka 35, nilioa wake watano, wote ni kama wako hai, maana sikutarakana na yoyote. Wengine wamekufa kifo, wawili, nimebaki na watatu. Mke wa kwanza nimeoa 1958. Mimi hakuna kilichonivutia nilipokuwa nimeoa. Niliona kwamba baba na mama walizaa watoto wengi wakafa, tukabaki watoto wane. Nikaona na mimi nioe nijaribu kufukuza upweke. Tulikuwa wapweke, tulikuwa wachache mno ndani ya tumbo ya baba na mama. Watoto niliwapata 26. Watoto kiwango walikuwa wanazaa kwa kipimo. Hakuna aliyezidisha watoto 7 au 8. Wakiwa watano niishi nao kwa sababu mmoja wao wanaishi hata nyumba moja hapo, wamezeekea humo humo, wanaishi pamoja. Niliwashirikisha na kuwapa uongozi bora na kuelewa kimaisha wanaishije, na watoto wao wanapendana hivyo hivyo kama mama zao wanavyopendana. Nilichagua wasichana wa watu wenye sifa ambao ni wachapakazi kwao. Nikachagua mazingira, ukakamafu, ukarimu na uwezo wao waliokuwa nao nyumbani mwao. Basi nikaanza kuwapa mashamba na kuwapa mbegu. Tukafanya kazi, kila mtu akawa ni mchumaji, hakuna aliye mtegemezi kwa mwenzake. Wote walifanikisha mashamba na vyakula, na tukalea watoto wote, tukawasomesha wote. Watoto wao wetu wanaelewana sana, kila mtu anapotaka kufanya kazi wanashirikiana na ndugu zake, ni bega kwa bega, kila wanachokifanya wanashauriana. Hakuna mtoto aliyezozana na ndugu yake tangu ni wazae. Hata kwa kweli kuoa wake wawili ni kuwa na mashamba, alafu kuwa na uwezo, alafu kuwa na tabia ya kutodanganya wake, kuwaambiza ukweli na kuwe mwaminifu kwao, ili wao wawe waaminifu kwako. Ipo watoto watakaozaliwa wazaliwe na wao ni waaminifu kama wazazi wao. Hakuna anayemshauri kuoa wake wawili kwa kipindi hiki, kwa sababu hata ardhi imekuwa finyu, na pamoja na ufinyu wake na matumizi ya siku hizi ni makubwa, na kazi za leo watoto wanazaliwa wakisoma, hawasaidie kazi za kilimo nyumbani wazazi. Kwa hiyo kuoa wake wengi kwa kipindi hiki ni kujininginiza kamba, ni Mwangilikana. Aha, kwani wananitenga kwa vipi wakati mimi nakwenda kusali Mungu, sikusali viongozi wangu. Kwa hiyo mimi namuelewa Mungu aliyenipa watu na kumcha Mungu, na inamcha kabisa, kwa sababu singelikuwa Mungu singelikuwa na watu wao na uwezo wao. Hapana, Mungu ni Mungu tu, mwache Mungu aitwe Mungu.
Mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu ambapo leo tumekuwa katika kijiji cha Ibuga, kata ya Kabanga, na umeweza kumsikia mzee Marton mwenyewe yale ambaye ameweza kuzungumzia juu ya habari ya kuoa mke zaidi ya mmoja. Lakini katika kipindi hiki ameweza kushauri kwa miaka tulionayo, hashauri mtu kuoa wake wawili, watatu, wanne na kuendelea, kwa sababu cha kwanza ardhi ni ndogo, lakini pia ili uweze kumiliki mke zaidi ya mmoja lazima pia uwe umejipanga kiuchumi na kiuongozi pia. Kwa hiyo naamini umejifunza kupitia kipindi hiki. Jina langu ni Goodluck Christopher na hii ni Simamia TV, lakini endelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Simamia TV. Lakini unaweza ukapita kwenye website yetu ambayo ni www.simamia.com. Itakuwa ni nzuri sana.